Nashukuru sana Wanamtwara kwa sapoti yao, maana wamejaribu kuonyesha mapenzi yao ya dhati kabisa. Mara zote ambazo nimekuwa nikifanya matamasha wamekuwa wakinipokea na wako na mimi siku zote. Kwa hiyo sina kitu cha kuambia zaidi ya kuwashukuru tu. Nawashukuru sana Wanamtwara na hope tuendelee kusapotiana, waendelee kunisapoti. Vitu vizuri vinakuja kwa Wanamtwara.
Okay, jukwaa kama hili pengine limekuongezea nini kwenye mbanga zako za hapa na pale?
Jukwaa kama hili limeniongezea fursa ya kufahamiana na watu mbalimbali, lakini pia nimeweza kutanua wigo wangu wa utendaji kazi kwa sababu nimeweza kugundua changamoto mbalimbali ambazo naweza nikazifanyia kazi nikazidi kuwa bora zaidi katika kazi hizi za kuandaa matamasha. Kwa hiyo ni kwangu ni kitu kizuri kuwa na jukwaa kama hili.
Na ni ngumu kiasi gani kuandaa kitu kama hiki?
Of course sio ngumu sana, sije nikasema nataka niwatishe watu. Ni hizi vile tu mtu utajipanga, na kikubwa ni ile kuwa na passion ya kweli, kwa sababu kuandaa matamasha kunakuwa na changamoto nyingi ambazo kama huna passion ya kweli huwezi kufanya matamasha. Kwa hiyo ni mtu tu mwenyewe anaweza kaamua. Kwa hiyo nakaribisha vijana waje pamoja nasi, waje kufanya kazi, wajitoe, vitu vinawezekana, hakuna kitu kigumu chini ya jua. Yeah.
MC Pilipili mzee ametoa shout out sana kwako. Una nini special that's why watu wanatoa shout out nyingi sana kwako?
Kitu kikubwa ambacho mimi naamini na siku zote, kuna bosi wangu alishawahi kuniambia sehemu yoyote ambayo upo onyesha sababu ya wewe kuwepo hapo. So mara zote nimekuwa nikimshukuru huyo bosi wangu kwa sababu msemo wake huo umesababisha siku zote niishi nao, kwa sababu kila sehemu ambayo mimi nitakuwepo na nitaaminiwa kufanya kazi, natamani nionyeshe sababu ya mimi kuwepo hapo. Kwa hiyo.
Maana kwamba kitu gani ambacho wewe kimekuvutia mpaka ukaja kwenye jukwaa kama hili?
Kwanza kuona Cheka Max wameandaa show. Alafu pia kuona kwamba kuna vijana ambao wanakaa na wanaona vizuri. So nimependa sana. Yaani kuanzia nilivyomuona mkurugenzi yule Gudi, nimemuona hata Chimbe, ni vijana wadogo lakini wana mawazo makubwa. Umeona? Na vijana hawa ndio ambao tunasema ni future ya Mtwara. Na sasa hivi sasa tofauti na zamani ambao unawafikiria hawezi kufanya kitu au vitu fulani unaona kwamba utaenda kuvikuta Dar es Salaam. Sasa hivi hawa watu wanavifanya hapa na wanavifanya kwa ubora wa hali ya juu. Kuanzia kwenye branding, kuanzia kwenye kufika, kuanzia kwenye matangazo, kuanzia kwenye namna ya formality hapa ndani, kwa kweli wanafanya kwa kiwango cha juu sana.
Unaona nini au umeona nini kwa vijana wa Mtwara ambao wamekuja kuibless hili jukwaa?
Kwanza vijana wenye vipaji wapo. Yani vijana wenye vipaji wapo. Na nimefurahi kuona kwamba mpaka watoto wadogo kama yule anaitwa Siba, Siba ya. Yani it's a very young boy, lakini tayari anasoma huku anajua ya kwamba ana kitu fulani. Kwa hivyo nimefurahi, hata nilivyomuona nilifurahi sana. Yani nikaona kumbe tulikuwa tuna kazi kubwa, na vitu kama hivi vitakuja kusaidia pia hata serikali yetu kwenye swala la ajira. Kwa sababu vijana hawa kama wakafanya vizuri na wanaonwa kwenye matukio tofauti tofauti, na si kila mtu ambaye anafika anakuwa na jambo moja. Kwa mfano hata mimi nilivyokuja hapa nilikuwa natafuta watu wa kuungana na wachekeshaji wengine wakubwa katika tukio kubwa sana tarehe 25 ambalo linafanyika hapa Mtwara. Na nimepata vijana kama wanne kulingana kwenye stage ya leo. Vijana jinsi ambavyo walikuwa wanafanya hapa. Hii ni kitu cha kutia moyo. Umeona zamani tumezoea kwamba wakiona waandaaji labda wametoka Dar ndio watajitokeza kwa wingi. Lakini sasa hivi tumeona ya kwamba watu wa Mtwara wanajitokeza kuwainua wanamtwara wenzao.
I'm sorry wauni.
Yeah, I'm sorry wauni kuna namna ilivyo mzee, kwa sababu ni shairi ambalo linaomba radhi. Yani wauni, mshikaji muuni mmoja anaomba radhi kwa wauni wengi ambao amewakosea kwa sababu alimpenda mwanamke fulani ambaye kumpenda huyo mwanamke kukafanya yeye na wauni watengane. Ndio maana nasema I'm sorry wauni kwa huyu demu niliwaambia ninapita tu. Unanielewa? I'm sorry wauni niliwaambia usiku mmoja ikizidi sana ni wiki tu. I'm sorry wauni niliwaambia nitatemana naye nikisha du naye. Unanielewa sijui mwanangu? Nikasema I'm sorry wauni najua nao mnaniona snitch.
Sawa, we hela nyingi sana mzee.
Yeah. Au sio mzee wangu?
Tuambie kuhusiana na hiki ambacho kimetokea usiku wa leo.
Yeah, kitu ambacho kimehappen ni usiku wa leo, naona industry kubwa ya comedy ndani ya Mtwara, naona industry kubwa ya burudani ndani ya Mtwara, kwa sababu comedy ni kitu ambacho Mtwara bado hakijaota mizizi, lakini Cheka Max Plus tunaenda kutengeneza base ya comedy Mtwara mjini.
Unaona nini yani?
That's why MC Pilipili ameongea akasema tarehe 25 pia kutakuwa na Valentine Festival, unanielewa? Na sisi pia tutakuwepo na wasanii wengine watakuwepo. Hii yote ni katika kujenga mizizi na base kubwa ya comedy.